Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Leo niko mabandani, leo ni Jumamosi. Si unajua ni Jumamosi leo eh? Niko mabandani kwa ajili ya usafi wa mabanda. Naandaa mabanda yangu, nataka niyasafishe vizuri, niyakung'ute mabuibui, nikung'ute uchafu wote, nipige dawa, yawe smart kwa ajili ya maandalizi ya kupokea vifaranga vya Saso. I don't know when, but what I know, lazima nitaingiza Saso. So leo tupo kwenye usafi, lakini pia leo tupo kwenye fatiki ya kuweka mbolea kwenye migomba. Unaona ndizi zinavyozaa? Yaani nakwambia mimi, wewe niite tu kwako nije nikupandie mgomba. Nikikupandia mgomba nakwambia ndizi zinazaa hizo hatari. Zao lolote lile ukipanda, nikikupandia mimi, linazaa mpaka unashangaa. Linazaa mno mno mno. Mno mno. Unaona? Hii hapa ni sewage kwa ajili ya maji. Tunapofungulia maji kule kwenye samaki, kisima cha samaki kile pale, si mnakiona kwa mbali kile pale. Kwa hiyo tunapobadilisha maji ya samaki, bado hatujaingiza samaki. Tunapobadilisha maji ya samaki ndio yanateremka yanakuja yanajaa hapa. Yakishajaa hapa, tumetoboa humu pembeni. Unaweza kuangalia kule chini, unaona matundu yale? Kwa hiyo maji yakishajaa hapa, haya maji yanafyonzwa, yanaenda kwenye mimea huko. Lakini yakijaa hapa mpaka juu, tunamwagia kwenye migomba iliyopo karibu hapa. Au yakifurika, inaenda moja kwa moja yanamwaga kwenye migomba ya karibu. Kwa hiyo hii hapa ni sewage kwa ajili ya kupongolea maji ya kutoka kwenye kisima. Kisima kile pale cha samaki. Kwa hiyo leo hapa nipo kwenye fatiki ya kuweka mbolea kwenye migomba. Naona migomba yangu jamani ilivyozaa. Ona ndizi ya kwanza hiyo. Ndizi ya pili hii hapa. Ona snails hiyo. Unaona snail huyo hapa. Hamjamuona? Hata haonekani vizuri, namuogopa. Unaona ndizi ya nne hii hapa. Yaani ndizi ni zinazaa nakwambia. Nyingine hiyo hapo. Ya tano na sita iko hapa, haiwezi kuiona kwa sababu ya majani. Mparachichi. Kwa hiyo tupo kwenye fatiki ya kuweka mbolea. Jazeni haraka haraka wapenzi. Kuweka mbolea kwenye migomba. Unaona migomba inavyozaa. Hapa huu hapa ni mwembe dodo kwa ajili ya juisi. Nataka kizaa nianze biashara ya juisi. Unaona midizi hiyo? Na hiki ndio kisima chetu hiki. Unakiona eh? Mungu akijalia tutaweka samaki muda sio mrefu. Samaki wa kwenye pipa bado wanaendelea vizuri jamani. Mwenye mradi wake amenizuia nisipige picha wala video. Kwa hiyo hapa nipo kwenye migomba. Unaona midizi hiyo? Unaona midizi hiyo? Yaani midizi ni imezaa mpaka basi. Ona. Unaona eh? Kwa hiyo nipo na wanangu leo tunatia mbolea. Tunatia mbolea. Tunatia mbolea kwenye migomba. Unaona eh? Kwenye migomba. Kwenye migomba kwanza. Alafu mnakumbuka mashina yenu eh? Kila mtu ana mashina mawili mawili pale. Mkimaliza then nakuja kuwaonyesha mengine. Eh? Mnacheza. Leo mnakula ndizi zimeiva, mnafikiri kazi ilifanyika ndogo hapa. Unaona ndizi hizo? Hii ni Bukoba hii. Hapa nina mzuzu, na Bukoba, na mtwike, na katuli hapa. Hili hapa stafeli. Nikwambia stafeli ni dawa ya kansa. Hili parachichi. Na haya ndo mabanda yangu haya. So yana kuku tu wa kienyeji. Wametawanyika tawanyika, wanaruka kila banda hawa jamaa, watulii chumba kimoja. Kwa hiyo wametawanyika vyumba vyote hivi. Hili ndo banda langu hili, nasubiri sasa jamani. Naomba Mungu anisaidie nipate tu kamtaji. Yaani nikipata kamilioni kamoja tu nimechomoka. Kamilioni kamoja tu nikipata nimechomoka. Nataka nikuambie. Kwa hiyo ndo tunaendelea na fatiki yetu, tunachukua mbolea samadi. Tunachukua samadi ya ng'ombe na mbuzi na kuku. Niko na majeshi hapa. Wanawake tunaweza hata tusipowezeshwa. Warembo hamjambo?
Jambo, shikamoo.
Mko poa?
Poa.
Niko marahaba, habari zenu?
Safi.
Mambo vipi? Mmeanza kusweti sweti eh? Muendelee kusweti sweti, wanawake tunaweza hata tusipowezeshwa. Chapu chapu. Chapu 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 chapu. Mkitoka hapa mna soda, sawa? Naenda kuwapikia wali wa nazi mzuri. Mkikula mnazimua na soda alafu mnakwenda kulala, sawa? Leo nitakuonyesha mahali pa kupumzika ukiwa umemaliza shughuli zako unapokuwa umejisikia kulala dada, umesikia? Maana unaga unalalaga pale kwenye kiti. Ila nikikupa mahali pa kupumzika haina maana ndio wewe unalala mpaka kesho. Kumbuke kurudi nyumbani. Huyu dada yangu ni mwanafunzi wangu lakini amemaliza form 4 hapo kwangu. Lakini ndo nimemuomba kwa mzazi awe ananisaidia saidia hapa. Kwa hiyo wanashinda shinda naye hapa, tunafanya mambo fulani fulani. So nilikuwa nataka tu nikuonyeshe tu ka weekend kangu ka leo. Ka weekend kangu ka leo ni kuweka mbolea kwenye migomba na kusafisha mabanda ya kuku kwa ajili ya maandalizi. Wanasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana eh? So unaamini hata kama bado hujayaona. So me I believe kwamba Mungu tu atainuka, Mungu atamuinua tu mtu aniletee hata kamilioni kamoja, hata aniazime kamilioni kamoja tu niingize sasa, alafu mambo mengine yaendelee. This is my belief. I love you my people.